Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover next TRM. Na ningeshukuru sana na niwaishi New Year ambaye iko na baraka na iko na mafanikio mazuri. Ni mwaka mzuri, Mungu alisema ni mwaka wa restoration, ya kwamba kile ambacho shetani aliiba Mungu anakuja kurudishia watu wake katika jina la Yesu Kristo. Tena nashukuru Mungu, wale wote walikuja kesha yetu, watu walijitokeza na wakajaa pale wakakosa mpaka mahali ya kukaa. Mungu awabariki na Mungu awatende mema kwa upendo wenyu na kujilete mahali pale. Kuna mambo Mungu aliongea mwaka huu, yale ambayo nitaleta siku ya leo. Kuna maunabii Mungu alisema ya kwamba mengine tuombe tukatae na mengine mazuri inakuja kufanyika, na yote kwa sababu mwaka jana nilisema mambo ya mafuta, mambo ya kesi na yote ikakuja ikafanyika. Kwa hivyo hata hii Mungu ameongea, ningetaka tuzidi kuomba yale mazuri tendeke na yale mabaya tukatae, kwa sababu wakati Mungu ametuambia ndio aweze kutufunulia yale ambayo shetani amepanga na ile Mungu mazuri amepanga. Na tukiomba nchi yetu inaenda kubarikiwa na kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Kabla nilete maunabii, ningetaka kwanza nilete ziva ambazo zilikuwa zinaendelea hapa, na hata wakati tulikuwa tunashangilia wakati wa kuruka mwaka mpya, na Mungu anaenda kuwabariki sana.
Shangilia! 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 Baba ulitete Yesu rema. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Jambo la kwanza, mwaka huu ni mwaka wa restoration. Kabla nianze, nataka nirudie tena. Mtu anauliza kwa nini pastor anatuambia mambo mabaya tu ile itafanyika na mazuri? Ni kwa sababu Mungu hata wakati Israeli walikuwa wanaenda kuangamizwa alikuwa anawaambia, na wakati maadui walikuwa wanajipanga alikuwa anawaambia. Kwa hivyo nitawaambia yale mazuri na yale mabaya. Yale mabaya tutaanza kuomba Januari, tukikataa hii Januari tukikataa, na yale mazuri tutaambia Mungu afanye haraka. Mnanisikiliza? Kwa hivyo ni mzuri kwa sababu Mungu anatupenda na ndio anatuwazia mazuri na ndio anataka tuanze kuomba. Number 1, nitaanza na yale wewe upendi. Watu waombe sana kwa sababu kutatokea outbreak ya magonjwa, tuombe tukatae kabisa. Kwa hivyo kuna outbreak zitatokea za magonjwa, yale Mungu hakuniambia, sijui ni gani na gani, lakini Mungu akaniambia tuombe sana kwa sababu hizo outbreak zinaweza kuleta vifo katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo tuombe tukatae outbreak za magonjwa, na tuombe kwa sababu hatujui ni magonjwa aina gani na za kuja Kenya. Isiwe kama ni ile ilikuwa inakuja upande wa Western Africa, tuikatae. Na lakini Mungu hakuniambia ni ugonjwa gani, lakini aliniambia pastor, ambia watu waombe, kuna outbreak ya magonjwa inakuja katika nchi ya Kenya. Na nimesema ndio tuombe na Mungu asimame. Kwa hivyo hata wewe wakati uko pale unaomba na unajiombea. Number 2, tuombe nchi ya Kenya na tukatae roho chafu ya kiangazi, juu kuna sehemu za nchi kutakuwa na kiangazi mwaka huu. Kwa hivyo tuombe, tukiomba tukatae, kutakuwa na sehemu za Kenya ambazo zitakuwa na kiangazi. Na tena hapo nikaongezewa ya kwamba hiyo kiangazi itasababisha sehemu zile kutakuwa na njaa. Kwa hivyo tuombe na hiyo mambo tuyakatae na Mungu asimame na ushindi wa Bwana uonekane. Number 3, wakati huo huo tuombe tukatae roho ya mafuriko katika sehemu zingine za nchi ya Kenya, kwa vile tusipoomba na tukatae kutakuwa na mafuriko na italete maangamizi. Na Mungu akaniambia ya mwaka huu muombe, kama hamjaiomba muombe. Na nimewambia hivyo na nimerudia tena, tuombe, kama hatujaiomba tuombe tena. Kwa hivyo hiyo mambo isikuje ikalete maafa ambaye haitakuwa mzuri katika nchi ya Kenya. Number 4, tena tuombe maana sehemu nyingi Kutatokea hali ya mioto kwa misitu, kwa manyumba na kwa makampuni. Kwa hivyo tuombe tukatae roho ya moto, sababu shetani unajua yeye analeta mambo kama haya. Wakati kiangazi imeingia unakuta moto inaanza kuchoma kila mahali. Kwa hivyo hata kama last year tuliombea mambo ya moto, mwaka huu naye tumeambiwa tuombe sana, hiyo mambo ya moto itakuwa kwa hali ya juu. Number 6, tuombe askari wetu sana, kwa maana kuna roho imetumwa kwao ya kujitoa uhai. Hali inaweza kuwa na mambo yani ni mambo itatokea mambo tu kidogo kidogo, badala ya kusuluhisha wanajitoa uhai. Askari wenyewe wanajitoa au wanatoana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo lile jambo tuliombee sana. Number 7, tuombe sana tukatae roho ya maajali kwa barabara zetu. Kwa hivyo hata mambo ya maajali Mungu aliniambia tuombe, sababu there is a sacrifice imetolewa ndio magari yangamize watu katika hali ya mabarabara. Na mwaka huu tutaomba na Mungu asimame, tuombe hiyo mambo, tukatae mambo ya maajali. Number 8, na nimewambia nitaanza na yale hamtaki. Tuombe tukatae roho ya maraping kwa nchi ya Kenya, maana shetani anataka kutuma roho kwa ndio iwe kwa hali ya juu. Mambo ya raping tuikatae katika nchi yetu. Kwa hivyo tuombe, tunapoomba tuambie Mungu tumekataa the spirit ya raping. Tuombee familia zetu, tuombee nchi yetu, kila kona ya nchi, sababu mambo ya raping inaleta mambo mabaya, magonjwa, mambo mengine ya aibu na sio mzuri. Tuombe. Jambo lingine tuombe sana tukatae roho ya magaidi. Juu Mungu alisema itamalizwa tu kupitia maombi. Kwa hivyo hata kama tumepata general mwingine, tuombe sana, kwa sababu Mungu aliniambia mambo ya magaidi kile tu itaimaliza ni maombi. Kwa hivyo tukiomba na Mungu asimame, mambo ya magaidi Mungu atakuja kuonekana. Lakini Mungu akaniambia hiyo jambo tusiseme ya kwamba imeisha, tujue ya kwamba ninahitaji maombi, kwa sababu magaidi tu wanatafuta Kenya, na tukiomba Mungu atasimama. Jambo lingine tuombe sana tukatae roho ya vifo kwa watu wenye majina makubwa. Majina mnawaitaka nini? Hawa watu wakubwa, tukatae vifo kwao. Yaani kuna watu wako majina makubwa. Sisemi ati tu ni wale government people, kuna wengine wako na majina, wengine wametoka government, wako wengine wako kwa government, wanajulikana kwa majina. Yaani hata either walikuwa former hivyo, watu hao wako na majina inatajika. Tuombe tukatae the spirit ya vifo kwao, hao watu wako na majina makubwa. Jambo lingine tuombe sana, kwa maana kutakuwa na maandamano na migomo zaidi, na zitakuwa zikishoshewwa na wanasiasa. Tuombe sana, kutakuwa na mambo ya maandamano na migomo zaidi, na itakuwa ikichochewa na wanasiasa. Kwa hivyo itakuwa kwa hali ya juu sana. Kwa hivyo hiyo jambo tuombe na tulikatae. Jambo lingine, nchi zingine zitakimbilia kutamani kufanya kazi na nchi ya Kenya, kwa sababu Kenya itakuwa ina high demand. Hiyo jina Mungu aliniambia na Kiingereza, ina high, si useme hivyo, ina high. Kwa hivyo Kenya itatamaniwa, watu watataka kufanya kazi biashara Kenya, kila mtu anataka, itakuwa na high demand. Kila mtu, watu ya nje ng'ambo, tuseme the country zile kubwa, power country inaitwa super power country, watakuwa wakitaka tu kukuja kufanya kazi Kenya. Kwa hivyo watakuwa wanataka miradi ya Kenya wafanye kazi. Kwa hivyo Kenya itakuwa na high demand. Kwa hivyo hiyo tuombe Mungu afanye hiyo kazi, kwa sababu hiyo si baya. Hiyo ni tuambie Mungu afanye hivyo ndio kazi ikuje ifanyike tupate makazi. Sababu Mungu alisema kupitia pale watu wengi watapata kazi. Kwa hivyo hiyo high demand hiyo ni mzuri sana, na muiombe na Mungu afanye kwa haraka, na Mungu ataonekana zaidi. Jambo lingine, tuombe nchi yetu na tukatae mambo ya ushetani, mashule, jamii na maroho ya devil worshiping. Hiyo mambo tukatae, kwa sababu itakuwa hata kwa mashule. Na Mungu akaniambia tuombe mpaka jamii, hiyo roho tuikatae kabisa. Tukiomba Mungu atasimama. Tena Mungu akaniambia tuombe tukatae mambo ya ushoga, umaraya katika nchi yetu, kwa sababu mambo ya ushoga na umaraya inaenda kuinuka sana katika nchi yetu, na wengine watakuwa kidemand hiyo kitu ni haki wafanye. Lakini Mungu akaniambia tuombe tuikatae, kwa sababu italeta laana katika jamii na katika Kenya yetu. Kwa hivyo hiyo Mungu alikataa. Ni mzuri niseme hivyo, imekasirisha Mungu. Jambo lingine tena, Mungu akasema tukiomba sana nchi ya Kenya inaenda kuinuka katika hali ya kiuchumi, na hata bei za bidhaa nyingi zinaenda kuteremka kwa manufaa ya wananchi wa Kenya. Kwa hivyo nirudie tena, Mungu akasema tukiomba sana nchi ya Kenya inaenda kuinuka katika hali ya kiuchumi, hata bei za bidhaa nyingine zinaenda kuteremka kwa manufaa ya wananchi wa Kenya. Jambo lingine Mungu amesema namba 16 tena, ile mambo alikuwa ameongea magavana ya kwamba kuna magavana ambao hawatamaliza muhula wao. Hata sasa Mungu amesema 2015 ya kwamba hiyo jambo linaenda kufanyika na wengine wanaenda kutoka hivi karibuni. Kwa hivyo hiyo jambo tuzidi kuomba wale wafanya kazi waendelee, na yule hataki afanye kazi, hata mimi nasema aende nyumbani na itakuwa mzuri, sababu tunataka watu wanafanya kazi, hata Mungu ndiye anapenda ndio nchi ya Kenya iweze kuinuka. Jambo lingine Mungu akasema tuombe sana mambo ya mifugo, kama vile Mungu alivyosema mwaka jana, hata mwaka huu tuombe sana, kwa sababu hilo jambo italete maafa katika jamii na sehemu fulani za nchi. Kwa hivyo sehemu za nchi kuna hiyo mambo kwa sababu ya mifugo, na italete mambo ya ukabila na jamii itaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe na italete maafa. Kwa hivyo hiyo jambo tena tuliombee kwa sababu hiyo mambo ifanyike, sababu hiyo mambo ni Mungu amesema tuiombee, na ni mzuri kuomba kwa sababu Mungu ndiye anajua yale shetani amepanga kabla hiyo wakati ufike. Jambo lingine namba 18a, kuna viwanda kadhaa ambavyo vilikuwa vimefungwa vitafunguliwa tena. Kuna viwanda vinaenda kufunguliwa tena katika nchi ya Kenya, zilikuwa zimefungwa. B, kuna viwanda mpya vinaenda kufunguliwa katika nchi ya Kenya na watu wengi wanaenda kufaidika, wananchi wa Kenya wengine wanaenda kupata makazi na wanaenda kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Namba 19, tuombe sana juu kuna wanasiasa watalete mambo ya kuinukiana, na hilo jambo litalete mgawanyiko wa makabila na italete vita ya wananchi kupigana wenyewe kwa wenyewe. Nataka nirudie hiyo tena, ndio nilikuwa nimeambiwa nirudie mara mbili. Tuombe sana juu wanasiasa watalete mambo ya kuinukiana, na hilo jambo litaleta mgawanyiko kwa makabila na italete vita vya wananchi kupigana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo sikuambia itaguza pati gani ya Kenya au ni watu gani, lakini Mungu aliniambia wanasiasa ndio wataleta hiyo uchochezi. Kwa hivyo Mungu akaniambia tuombe isikuje wanasiasa hii mambo wakaleta vita ya watu wenyewe kwa wenyewe, na ni mzuri tuombe hiyo kitu tukatae, sababu Mungu aliniambia hiyo kitu kwanza italete maafa si kidogo. Kwa hivyo ukisikia hivyo ni tuombe sana na tukatae kabisa, sababu wanasiasa saa ingine ni wazuri na saa ingine wanaleta mambo ingine inaleta shida. Namba 20, kuna vyama kadhaa wanasiasa watakuwa wakihama na kwenda kwa vyama vingine. Kuna vyama kadhaa, hiyo ni namba 20. Kuna vyama kadhaa wanasiasa watakuwa wakihama na kwenda kwa vyama vingine. Kwa hivyo utakuta chama hii watu wanatoka wanaenda chama kingine. Kwa hivyo hiyo jambo na hiyo jambo itaanza kufanyika hivi karibuni haraka sana. Hivyo ndivyo niliambiwa na Mungu. Kwa hivyo unaandika mahali ikifanyika, unaandika, ndio tukikuja hapa nikisoma wakati mwingine unaniambia pastor, hii tulisema, hii Mungu alisema, hii alisema. Nimefika 20, sorry. Sasa niko 21. Mungu alisema kuna visima vya mafuta vingine vinaenda kupatikana na madini katika nchi ya Kenya. Nirudie tena, Mungu amesema kuna visima vya mafuta vingine vinaenda kupatikana na madini katika nchi ya Kenya. Lakini kuna nchi zingine zinaenda kupotoza hilo jambo ndio Kenya isifaidike. Yaani nielezee mzuri vile Mungu alikuwa ameniambia, kuna mafuta visima zinaenda kupatikana za mafuta, lakini kuna nchi za nje ambazo zitakuja zianze kusema hakuna mafuta, hakuna nini, ndio hiyo mafuta isikuja kufaidi watu ya Kenya. Lakini le japo tukiomba hiyo mafuta yote inaenda kupatikana. Kwa hivyo hiyo ni kitu Mungu alisema. Nchi zingine, tuseme kwa mfano nchi fulani watume watu yao kuchunguza mafuta, wakati imepatikana ikianza kushibua, wanaanza wanapigia hiyo mambo juu, wanasema hakuna mafuta. Lakini Mungu akaniambia tuombe hilo jambo na hiyo mafuta inakuja kupatikana na itakuja Kufaidi nchi ya Kenya. Kwa hivyo nimesema 21A, nikasema nirudie tena. Mungu akasema kuna visima vya mafuta vingine vinaenda kupatikana na pia madini. Lakini ni B sasa, lakini kuna nchi zingine zinaenda kupotoza hilo jambo ndilo Kenya isifaidike. Basi 22, tena kuna nchi zinaenda kujiunga na Kenya kwa kuleta misaada na kutafuta urafiki na Kenya zaidi na hata kutupatia misaada katika nchi ya Kenya. Nirudie tena, kuna nchi zinaenda kujiunga na Kenya kwa kuleta misaada na kutafuta urafiki na Kenya zaidi na kutupatia misaada kama fedha na nini, vitu kama zile, wakitafuta urafiki na Kenya. Kwa hivyo hilo jambo tuombee na linakuja kufanyika. Ya Kenya nikimalizia ni kuhusu kesi ya Hague ICC ya president. Tulikuwa tumesema yote last year, Mungu anakuja kuimalizia. Shaga wa Jesus Winner umebarikiwa. Kwa hivyo blessings za Mungu ziko. Bye bye.